Kwa hiyo akatumikia miaka 5. Akaja Edward Moringe Sokoine mwaka 77 hadi 80, akatumikia miaka 3. Akaja Cleopa Msuya akatumikia mwaka 80 hadi 83, akawa amefanya miaka 3. Akaja tena Edward Moringe Sokoine mwaka 83 hadi 84, akawa amefanya kazi mwaka mmoja. Akaja Salim Ahmed Salim mwaka 84 hadi 85. Kwa hiyo Salim Ahmed Salim akafanya kazi ya waziri mkuu mwaka mmoja. Akaja Joseph Sinde Warioba mwaka 85 hadi 90, akawa amefanya miaka 5. Akaja John Samuel Malecela mwaka 90 hadi 94, akawa amefanya miaka 4 ya uwaziri mkuu. Najaribu kuwatajia hii miaka ili mjue kazi ya waziri mkuu isivyotulia. Akaja Cleopa David Msuya mwaka 94 hadi 95, akafanya kazi mwaka mmoja. Akaja Frederick Tluway Sumaye, yeye ndiye akapiga mwaka 95 hadi 2005, miaka 10. Akaja Edward Ngoyai Lowassa mwaka 2005 hadi 2008, miaka kama 3. Akaja Mizengo Kayanza Pinda mwaka 2008 hadi 2015, miaka 7. Amekuja Kassim Majaliwa mwaka 2015 hadi 2020, na sasa ndiye ameanza mwaka mwingine. Kwa hiyo miaka ambayo ameshaitumikia ni miaka 5. Ukiangalia hizi nafasi za waziri mkuu, maana yake ni nafasi ambazo hazina garanti. Nilikuwa ninaangalia kwenye vyombo vya habari na wengine wakishangilia wakisema Mheshimiwa Kassim sasa amepata miaka mingine 5, kana kwamba nimeshawaambia atakaa miaka 5. Na wakazi wa Lindi nikasikia wengine wanafurahia na wengine wanajipongeza mahali fulani kwamba tumepata waziri mkuu kusini tena Kassim miaka 5 mingine. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge na nataka nimwambie Mheshimiwa Kassim na Watanzania, kazi ya waziri mkuu haina garanti. Na nilitaka nilizungumze hili Mheshimiwa Waziri Mkuu aelewe. Itategemea na performance yake. Kwa hiyo tumuombe ili angalau afikie kwenye rekodi ya Mheshimiwa Sumaye. Miaka ambayo alionayo na garanti ni miaka 5 ambayo ameimaliza. Hii mingine ni probability, na ni lazima niwaeleze ukweli, kwa sababu sisi wanasiasa tuna tabia ya kufurahi furahi. Mimi nampa pole na Mama Majaliwa, jitayarishe kwenye hilo, muombee mume wako, anasema nakupa raha. Huu ndio ukweli. Na hata kwa mawaziri hawa niliowateua wawili na hata wale nitakaowateua hawana garanti, kwa sababu sisi tumezunguka kuahidi kwa wananchi kwenye ilani ya uchaguzi kurasa 303. Wananchi wametupa kura nyingi, wametuamini.
Imani yao ni lazima iwe reflected kwa yale tutakayoyafanya. Imani yao ni lazima tukailipe sisi. Imani walioitoa kwa Chama cha Mapinduzi ni lazima tukaitimize kwa nguvu zote. Na hii ni kwa sisi tunaochaguliwa huku kwenye baraza la mawaziri, including waziri mkuu na mimi na makamu wa rais, lakini pia hii iwe reflected kwa ninyi wabunge. Kupata asilimia 84.4 ni kitu kikubwa mno, ni deni kubwa mno. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii wabunge 28 wanapita bila kupingwa, halafu wabunge wengine wameshinda kwa asilimia 97, 98, ukitoa tu wachache. Hili ni deni kubwa, na kutokana na deni hili lazima sisi lituumize sisi wote wachaguliwa, waheshimiwa wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani. Haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania rais wa Zanzibar apate asilimia 76. Mpaka Pemba tumepata viti wabunge kule. Maana yake wananchi wametukopa imani, na sisi lazima tukafanye makubwa sana. Na ndio maana waziri mkuu nampongeza, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita alifanya kazi super. Ni mnyenyekevu, msikivu. Anayoyasema Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kweli. Mkichekeana hamwezi mkafika. Ijue ufike unasema makamu wa rais umependeza, umevaa nguo gani? Ushungi wako unapendeza. Wakati miradi ya maji kule inalala, wakati barabara hazitengenezwi, ni kumvurumisha tu, nenda huko ulioomba hiyo kazi. Sasa lugha za namna hii hawazoea watu, lakini mzoee kidogo. Lakini namshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais amezoea, Waziri Mkuu amezoea, na wale niliowachagua karibu wengi walizoea. Na mimi nilifikiri nilikuwa natimiza wajibu wangu kwa manufaa ya Watanzania, hasa wanyonge. Kwa hiyo namshukuru Makamu wa Rais amelisema hili, ni ukweli. Mimi diplomacy sijui. Mimi najua 2 kujumlisha na 2 ni 4, au 2 kujumlisha na 2 ni 5 kutoa 1. Basi. Na tumeenda hivyo na matokeo yake nafikiri ndiyo haya. Na ndiyo maana kwenye kampeni niliwapanga hawa hawa watatu pamoja na wajumbe wa Central Committee, kwa sababu ndio waliotekeleza ilani ya uchaguzi. Kama waliitekeleza vibaya, tukapanishiwe kule. Ndio maana utamuona makamu wa rais kule, waziri mkuu kule, mimi huko. Halafu tukaweka wasaidizi wadogo kwenye maeneo machache. Tukamweka rais, marais wastaafu, lakini na wajumbe wa Central Committee kwa sababu ndio jukumu lao. It was a scientific approach katika kufanya kampeni. Hatukuangalia umaarufu wa mtu. Umaarufu ni lazima uwe wa chama. Na ndio maana viongozi mbalimbali mpaka kwa mabalozi wa nyumba kumi walitimiza wajibu wao katika kufanya kampeni kwa ajili ya chama hiki. Kwa hiyo ninawapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa kuchaguliwa kwenu, lakini nawapongeza sana wote walioshiriki katika kampeni hii, lakini nawashukuru sana viongozi wa dini ambao siku zote wamekuwa wakipiga magoti kumwomba Mola na kuliombea taifa hili. Lakini nawashukuru sana watu wote, wanahabari, wana michezo, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kumaintain peace. Kila Mtanzania aliplay part yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakupongeza, lakini mwaka huu ni mgumu zaidi kuliko ile miaka 5. Raha unazompa mke wako zitapungua zaidi kwa sababu nitakutuma sana.
Mpango umesema mke wako anakupa raha sana. Mwaka huu sio raha sana kama ulizozipata. Tuambizane kabisa hapa na mke wako aelewe. Na wewe profesa, mwaka huu sio raha sana, kwa sababu na mimi sipati raha sana kwa mke wangu. Ndio maana ya hapa kazi tu. Ni lazima tukatimize wajibu wetu. Mlikuwa mnamuona makamu kila siku anazunguka, unafikiri alikuwa anapata raha na mume wake? Ni lazima sisi tuteseke ili tuwasaidie wananchi wa kawaida wapate raha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakupongeza, lakini wale wanaokugarantii 10 years wanakuonea. Ni lazima. Shabani Robert nafikiri alisema usifurahi mwanzoni hadi ufike mwishoni. Ni Mnyampara eh? Mashairi ya Mnyampara kwa wale waliosoma siku za nyuma. Kwa hiyo rekodi ya Sumaye itaendelea kuwepo miaka 10 Sumaye. Na ndio maana umewaona hapo wengine aliyefuatafuatia ni Pinda, labda naye alitumia radi, Kikwete akawa haoni kitu. Lakini nafahamu kazi hii ya uongozi ni ngumu. Ninafahamu challenge anazozipata Mheshimiwa Waziri Kassim. Ni mchapakazi sana, ni mwadilifu sana. Ukimtuma kitu anakwenda anakitekeleza na anakibeba. Anakibeba kama chake. Ametukanwa kwa ajili yake, lakini nikiwa nimemtuma mimi. Anafahamu uongozi na lengo analifahamu. Na ndio maana sikupata shida kumteua. Tulipomaliza kampeni akaniandikia message na kupongeza mheshimiwa siku ile nilipokuwa nimeapa, na kushukuru umeapa vizuri nini nini. Sikumjibu hiyo message. Nilitaka ajue kwamba he's not the one. Hakuandika message tena, hakunipigia simu tena nyingine. Mumuulize yuko hapa. Na ndio maana nilipomteua, wakati anafanya hivi machozi yanatoka toka, na mimi nilikuwa na lengo kama machozi kwamba you deserve, lakini no guarantee. Hiyo ndio observation ambayo mnatakiwa kuichukua. Ina depend na performance ya kazi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote tuliohudhuria hapa, napenda tena kuwashukuru sana sana sana. Tutaendelea kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kufanya kazi kwa umoja. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu na kufanya kazi tulizotumwa na wananchi. Wananchi wanategemea mambo makubwa. Amezungumza hapa Profesa Kabudi kwamba alitumia maneno sifahamu naweza nikatafasirije, lakini alisema kwamba usiambiwe na mtu kwa maandalizi ya kitu fulani, na wala usitegemee aliyaweka, basi itoshe tu hayo aliyoyasema. Ile ni definition nzuri. Hakuna mtu alitegemea Mwinyi atakuwa rais wa Zanzibar, lakini pia Mwinyi katika kipindi chake chote hakutafuta urais. Vitu hivi vinapangwa. Hakuna mtu Profesa Ibrahimu alijua atakuwa jaji mkuu wa Tanzania. Hata mimi sikujua kama nitakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa sababu katika miaka yangu yote 20 nikiwa waziri na nikiwa mbunge sikuwahi kuomba hata ujumbe wa NEC. Sikuwahi. Wajumbe wa NEC walikuwa wakina Lukuvi, tangu aingie ni mjumbe wa NEC, lakini urais hakuupata na sina uhakika kama ataupata urais. Wewe sasa hivi ana miaka 60 na kitu. Tukapendekeze kwenye Central Committee tuchague rais anayenizidi umri mimi. Ndio ukweli. Maneno mengine yanaumiza, lakini nataka niwaeleze mwe mnajitayarisha kisaikolojia kusudi msipoteze hata hela zenu. Hata wewe Profesa Kabudi huwezi ukawa rais. Najua haya mambo ni magumu, lakini huo ndio ukweli. Mzee Kikwete wakati anaondoka alisema hataona rais ambaye anamzidi umri wake. Sasa muangalie mimi na umri gani nitakapokuwa namaliza, ujipimie kuanzia kwenye umri pale. Yaani Malecela tumpendekeza awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Haiwezekani. Ameshakuwa mstaafu, tunamheshimu, tunampenda. Unajua ni lazima tukubali hii ukweli. Najua mmenyamaza. Kwa hiyo inawezekana umekaa na jirani yako ambaye ndiye atakuwa rais, labda ni kijana zaidi, kwa sababu 65% ya Watanzania ni vijana, na hiki ndicho kilichomsaidia Mwinyi kushinda kule. Wapiga kura ni vijana, whether we like or not, huo ndio kweli. Sasa huwezi ukawapelekea wapiga kura ukawapelekea mtu ambaye sio saizi yao. Maneno yanauma, lakini ndio si mmeniomba niseme hapa. Mimi nilikuwa nimekaa kimya tu, leo nisiseme. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, viongozi wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wabunge, nilikuwa nachomekea tu, lakini ninawashukuru sana kwa kuja hapa Ikulu. Hii ndiyo Ikulu yenu, iko kwenye stage hii, tumeshahamia hapa, wanyama wapo wa kutosha, na jengo la Ikulu linaendelea kukamilishwa upande ule, kama mmepitia hiyo njia. Replica ya jengo lote la Dar es Salaam litakuwa pale na limeshafikia kwenye stage nzuri. Najua siku moja tutawakaribisha kwenye jengo hilo litakapokuwa limekamilika. Mungu awabariki sana waheshimiwa wabunge wetu, na Mungu awabariki wa Tanzania. Viongozi tuendelee kuchapa kazi na Mungu atatujalia, kwa sababu hili ni taifa zuri, ni taifa linalopendeza, na Mungu ametuvusha kwenye korona. Katika dunia nzima taifa ambalo halina korona ni Tanzania tu peke yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kachape kazi, tukajipange, tuwatumikie Watanzania. Tutakapomaliza wakati wetu watakuja na wengine watafanya kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante, makofi hayatoshi, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa hotuba yako, yanachoma lakini ya ukweli, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais, ratiba inayofuata sasa ni picha za kumbukumbu, na baada ya picha za kumbukumbu, Mheshimiwa Rais anawakaribisha nyote kwa chakula cha mchana alichowaandalia. Karibuni sana Ikulu, na naomba baada ya Mheshimiwa Rais kuwapa mkono wa salamu ndugu viongozi wote, tutaelekea sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya picha. Tutakuwa na makundi mbalimbali na waheshimiwa wabunge. Najua wengi mmeniambia Msigwa tujapiga picha ya kumbukumbu nzuri ya karibu tukiwa Ikulu na Mheshimiwa Rais. Basi leo kwa makundi mtapata picha za kumbukumbu na Mheshimiwa Rais wote.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ni ratiba iliyotoka kutajwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu baada ya Rais Dr. John Magufuli kumaliza hivi punde kuhutubia ama kutoa salamu zake baada ya zoezi la uapisho aliloliendesha kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa sambamba na mawaziri wawili ambao mpaka hivi sasa baraza hilo linakuwa sasa na mawaziri watatu wakiongozwa na waziri mkuu sasa, lakini Waziri Mkuu Majaliwa akiwa anaungana na Waziri Profesa Palamagamba Kabudi pamoja na Dr. Philip Mpango. Na kwa ujumla wake kwenye tukio hili ambalo limedumu kwa muda mrefu kidogo tangu mara ya mwisho ambapo tulisikika hewani, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, yalisikika mengi kutoka kwa wengi ikiongozwa na Rais Dr. John Magufuli mwenyewe, ambaye kubwa zaidi akisema anataraji kasi ambayo serikali ya awamu ya tano ilianza nayo kwenye muhula wake wa kwanza ndiyo hiyo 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 mara mbili ama maradufu kwa namna ilivyokuwa kwenye muhula huu wa pili ambao imeuanza, ambapo amewaambia kabisa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na mawaziri ambao ameshawateua na wale ambao watawateua baadaye kwamba hivi sasa hautokuwa wakati wa kupata raha, ni wakati wa kazi zaidi. Lakini akiwaambia pia wabunge wale ambao pengine kwa hivi sasa wana kihoro ama wakiita wana shinikizo lipo juu juu, usingizi haukati, kwamba kubwa zaidi wamshirikishe tu Mwenyezi Mungu, lakini waachane na kuwaza sana juu ya uteuzi kwamba watakuwa kwenye wizara gani na mambo kama hayo.
Ili Mheshimiwa Rais asikusubiri.
Kubwa zaidi wachape kazi, wawakilishe wananchi ambao ndio wamewatuma kazi kwenda bungeni kuwawakilisha, halafu mengine yatafuata ya uteuzi. Akisema kazi ni kubwa hivi sasa kwa sababu wabunge ni wengi ambao wanawaona ni wana vigezo vyote, wana sifa zote za kuwa mawaziri, kuunda baraza lake. Kwa hivyo watulize pressure kwa sasa ili mambo yaendelee taratibu kwa kadri ambavyo yeye ataona inafaa. Lakini pia walizungumza wengine, alizungumza makamu wa rais ambaye naye kama alivyosema Rais Dr. John Magufuli, matarajio makubwa kwa serikali hii ikiwa imeingia kwenye muhula wake wa pili, kasi iendelee kuwa kubwa zaidi. Lakini alipozungumza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na yeye anasema kabisa kwamba kwa baraza ambalo litakuwa limeundwa kama ambavyo alizungumza bungeni pale, ni kwamba watakuwa kasi itakuwa ni ile ile, watafanya